Kila wakati unapotumia pesa, kuna maswali muhimu unatakiwa ujiulize kila siku. Haya maswali yatakusaidia sana kuhakikisha kwamba unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yatakusaidia kuhakikisha kwamba unaongeza kipato chako. Watu wengi walioyapuuzia maswali haya manne imewagharimu sana kwenye eneo lao la kifedha. Swali la kwanza kabisa la kujiuliza ni kwamba ni lini nitafikia uhuru wangu wa kifedha? Uhuru wa kifedha ni pale ambapo mapato yako yanayotokana na uwekezaji, sio yanayotokana na mshahara na kazi unayofanya, hapana. Mapato yanayotokana na uwekezaji yako juu zaidi kuliko mahitaji yako ya kila siku. Hapo tunasema uhuru wa kifedha. Sasa swali la kujiuliza ni lini wewe unafikiri utafikia uhuru wa kifedha? Ni lini maana yake ni kwamba tayari una mikakati, una mipango ambayo umeiweka kuelekea katika uhuru wa kifedha. Kama hujaangalia video yangu inayoelezea hatua 7 ambazo unatakiwa kuzipitia ili kupata uhuru wa kifedha, ni muhimu uitafute video ili ujue kwanza uko wapi sasa hivi, ili upange mikakati yako vizuri kuelekea katika uhuru wa kifedha. Hili ni swali la kwanza. Je, wewe una majibu nalo? Ni lini utafikia uhuru wa kifedha? Jambo la pili au swali la pili ambalo unahitaji kujiuliza ni kwamba nitawaachia nini watoto wangu ambacho kitaendelea kuwaingizia pesa hata mimi baada ya kuwa nimeondoka? Sasa hivi inawezekana ukajiona ni wa umri mdogo pengine, lakini hili swali la muhimu sana. Kumbuka hata wewe pengine hukupata nafasi ya kuachiwa na wazazi wako, lakini muhimu kujiuliza unawaachia nini watoto wako kitakachoendelea kuwaingizia pesa. Sio kitu ambacho watakifurahia tu. Sizungumzii kuachia gari, hapana. Nazungumza uwekezaji gani ambao utakuwa umeufanya, na ule uwekezaji utasababisha hata wewe wakati haupo hapa duniani wataendelea kuingiziwa pesa. Maanake upate elimu ya uwekezaji, upate elimu ya maarifa. Kuna kitabu changu kinaitwa Ongeza Kipato Chako, kinazungumzia biashara, uwekezaji. Ni muhimu sana ukipata, pia kitakueleza maeneo gani, maelezo karibu maeneo karibu 9 ambayo unaweza ukawekeza ili uhakikishe kwamba unaendelea kuingiza kipato hata baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza watoto wako wataendelea kupataje pesa, unawaachia nini kitakachoendelea kuwaingizia pesa hata baada ya wewe kuwa umeondoka hapa duniani. Swala tatu ni kwamba lini utatoka kwenye active income kuingia kwenye passive income? Ni swala muhimu sana. Hivi lini nitatoka kutoka kwenye active income niingie kwenye passive income? Active income ni kile kipato ambacho unakipata kwa kufanya kazi kwa namna ya kutumia nguvu yako na muda wako. Maana yake usipotumia nguvu, usipotumia muda wako, hupati pesa. Kama wewe leo ukiacha kufanya kazi na kipato chako kinakoma, tafsiri yake ni kwamba bado uko kwenye active income. Sasa passive income ni ile aina ya income au ni aina ya kipato ambacho kinaingia kwenye mfuko wako hata wewe bila kulazimika kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi. Na hii sio zoezi dogo, ni zoezi gumu sana na la muhimu ulifikirie kwenye maisha yako. Leo kweli unafanya kazi, una nguvu, una muda. Je, lini ambapo utakuwa umefanya uwekezaji wa kutosha ukatoka kipato chako kikabadilika kutoka kwenye active income kinachokulazimisha uamke, kinachokulazimisha ufanye, kinachokulazimisha utumie muda, uingie sasa kwenye kipato ambacho kinaweza kiendelea kuingia chenyewe hata wewe bila kutumia muda na nguvu zako. Na kwenye kitabu ambacho nimesema cha Ongeza Kipato Chako nimeeleza namna nzuri ya kufanya hivyo. Jambo la nne au swali la nne ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwamba ninatumiaje kipato changu cha sasa kufikia uhuru wangu wa kifedha wa baadaye? Kila pesa unayoipata ndani yake kuna chakula cha leo na kuna mbegu kwa ajili ya kesho. Usipokuwa makini utakula kila kitu unachokipata, alafu utashindwa kutumia kipato chako cha sasa kupata uhuru wako wa baadaye. Ni muhimu sana kujua kwamba pesa yote unayolipwa leo, umefanya kazi umelipwa mshahara wako, chochote unacholipwa leo, lazima kuna sehemu kwa ajili ya kesho. Je, wewe katika kipato chako cha leo unakitumiaje kuijenga kesho yako? Ukiona kile unachokipata leo kinaishia leo leo, tafsiri yake ni kwamba kesho yako kifedha inaweza ikawa ni changamoto. Sijajua wewe katika maswali haya ni swali lipi ambalo unafikiri bado hauna jibu nalo? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment ili tuone tunavyoweza kukushauri zaidi. Lakini usisahau kupata kitabu cha Money Formula, elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni, lakini pia kitabu cha Ongeza Kipato Chako kinachozungumzia biashara, fedha na uwekezaji. Kitakusaidia sana kujibu maswali haya. Unaweza ukatumia mawasiliano yaliyokuwa hapo chini. See you at the top.